Has-billion Ibraah ndani ya wimbo mpya wa Mr. Blue amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahisha mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wake, lakini pia hata wale mashabiki ambao wanafuatilia mziki wa Mr. Blue. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao pia nimepata ya time ya kuweza kuona kile ambacho Ibraah amekifanya. Na kwa mjibu pia wa KONDEGANG wenyewe wameandika pia na wao ujumbe wao kwa kile ambacho wamekiona kwa Ibraah, nami nalazimika pia kukisogeza kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa na wao wamepata ya time ya kuweza kujionea kilichoendelea. By the way, naomba niwapitishe kwenye story kamili kuanzia kile ambacho kimeandikwa na KONDEGANG, lakini pia nitawarudisha mpaka kwenye yale maoni ambayo wadau wanayazungumza. Naomba tuungane pamoja. KONDEGANG walianza kuiposti picha ya Ibraah, then wakasema Chinga number 8, ikawa imesomeka hivyo. Na baadaye pia wakaposti video kamili ambayo ni Mr. Blue featuring Ibraah, lakini pia alimshirikisha Baddest 47, nadhani tunamfahamu eh. Baadaye wakawa wamesema wimbo unaitwa Baby Boo, Mr. Blue Baisa 1988, yani 1988 featuring Baddest and your favorite Ibraah. Wakawa wamesema hivyo KONDEGANG, lakini pia baadaye wakasisitiza kwamba ukihitaji kutazama huu wimbo inabidi utembelee kwenye akaunti ya Ibraah. So wakawa wameandika hivyo, na nikapata time pia kuweza kupita kutazama of course wimbo na verse ambayo ameimba pia Ibraah. Kwa namna moja ama nyingine ni nzuri, alichokiimba ni kizuri, lakini pia kilichofanyika ndani kiko poa. Kwa upande wa Darin amekuja akachia alama ya moto. Official Brighton amekuja akachia alama ya moto akaandika Chinga. Amekuja pia phone underscore stock club ameachia moto. Amekuja pia Emmanuel akasema thank you for your melody Chinga, yaani umetisha. Kila mmoja anatoa maoni yake kwa kile ambacho kimejitokeza, kuanzia Perfect Maids and Grooms anasema Chinga TZ umetisha sana. Kuna mtu ambaye amesema unyama ni mwingi Chinga. Kuna mtu ambaye amesema da, this is of another level. Kuna mtu ambaye amekuja hapa akamwambia Chinga, niko single, njoo unioe. Huyu ni dada Fatma anaitwa Jasmine. Hey, Jasmine anasema namuona Konde Boy ndani ya Ibraah. Okay. Suleiman anasema wow, safi sana Ibraah, na kila mmoja anatoa maoni yake kwa kile ambacho amekiona. Of course, na mimi kazi yangu ni kukuweka karibia na update ambazo zinakuwa zimejitokeza, na hii ikiwa ni sehemu ya update ambazo nimezipokea, nimelazimika kuzisogeza kwa ajili yako. Kama pia umeitazama video Mwana Has Billion, niambie kwa upande wako una maoni gani kulingana na hii video ambayo pia nimesogeza kwa ajili yako, lakini pia video ya Mr. Blue una lipi la kuzungumza na unatoa credit zipi kwa hawa ambao wamehusika ndani?
Unaambiwa ishi vizuri na watu, Mungu yuko mbali.
Kabisa.
Sema Sofa ameshika nini? Mbona anashika sana mfuko?
Mwenzangu.
Ya hapo inaonekana kama umeletewa nani? Hii umeletewa na mtu. Hii umeletewa haki ya Mungu.
Yaani mimi chakula cha 19,000 ni sijui 20,000 nishindwe.
Yaani swala yaani mimi nakujua wewe.
Huyu mimi mwanangu yaani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yaani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sofa?
Masuala ya followers wewe na afu huyu muongo, afu wewe.
Ah, usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi, haki ya Mungu, followers 11,000.
Akaenda.
Uongo. Sema ana nyota kali.
Wewe unamsikia?
Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndo making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu, wewe appearance yako tu kaa hapa. Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu anazi
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama 11 followers yake ya Mungu nyota.
Teka Zuchu katambulisha.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sofa?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja.
Kwanza Cutting, mbona Sophie huu maarufu umekuwa ni mkubwa sana, ana kitu gani cha tofauti na wengine?
Muulize kwanza, mimi ndo nimempeleka mjini mtoto.
Ha?
Ah, wewe nimempeleka mjini.
Ameanza. Ndio maana mimi sitaki kuja hapa.
Oh, mimi nimempeleka mjini, sikia nikwambie, huyu mtoto amekuja hapa ana followers 300.
300 300.
300
Sophie tuambie ukweli.
Wewe
sema kiukweli mtoto nyota yake kali na nilimpeleka kwa mganga wangu.
Sophie tuambie.
Ha. Ha. Wewe ndio mlichonitia hapa kaka.
Hebu achana nayo mambo.
Masuala ya mganga saizi.
Basi ni maana nakutania bwana.
Huyu ana kuna vitu vyake. Labda yeye ndo ananiroga, niwe nakuja hapa kama toi lake. Ila mimi kusema masuala ya mganga hapana.
Hujawahi kwenda kabisa.
Siwezi, no.
Ungemnasa Konde akaonekana kwenye, ukaonekana kwenye video eti angemnasa kweli kama endi huko?
Ngoja afu acheni hizo mambo.
Hamna bwana. Eh?
Kumnasa ni mimi si video za uchawi unakujaje na kumroga mtu ili ufanye naye kazi. Sasa kihivyo si wangeroga watu wengi ndugu yangu.
Kawaida bwana. Si ndio?
Au wewe unaturoga?
Au kuna nyota zingine zinaenda?
Hapo kwenye kuloga hapo nimetania bwana mwanangu mwenyewe, usimind. Maana namjua baada ya interview utasikia wakianza kumtukana utasikia huko Master nilikwambia, unaona sasa hivi wananiambia mimi mchawi.
Afu kama amemind, kama amemind.
Huyu mtoto sio mchawi jamani, mtoto kanyooka. Kama mtu anataka kumuoa muoe.
Mimi nasema hivi.
Hapo hana tabia mbaya, huyu mtoto kanyooka, yani wife material. Sasa unataka kuna kamera mbele wewe pala.
Wife material.
Hii.
Master interview mimi sitaki.
Okay, Sophie ngoja.
Interview kama ndo mmekuwa kuna kitu mmetumia au akili zenu za kawaida?
Ngoja.
Hii interview kama majadiliano ya nini?
Uwezo. No, sasa si story tu yani kabla ya maswali yetu.
Kiukweli Sophie, mimi niwe mkweli, imeingia simu yako akaniambia anapiga hapa Sophie wameloa.
Hapana, we subiri kwanza. Huyu ana mchezo wa makamera, afu mimi sitaki.
Mimi tule basi sasa.
Anategeshea.
Kwa sasa hivi mimi no, wewe huu mfuko wewe.
Sophie, mbona unashikilia sana huko?
Hapa nitoke hapa nimekuja hapa huwa ni wewe twende tukafanye kazi. Kama unashutiwa mimi nifanye mambo yangu mengine.
Nakunyoa sasa hivi, nakunyoa sasa nini kuku?
Umekuja kunyoa pia.
Nimekuja kunyoa kesho na safari.
Aliniambia sasa.
Cutting Master na wewe ukaribu wenu ukoje?
Huyu mimi mwanangu sana, yani mwanangu sana, sijui nikwambie nini.
Mshikaji kabisa.
Yani katika watu wa mjini nikisema wamepiga push, huyu ndo mmoja wapo.
Au ndo hata ile ya followers 300 ilikuwa ni kweli Sophie?
Masuala ya followers wewe na alafu huyu muongo, alafu wewe.
Usikatae, ongea. Muongo nini? Oya, mtoto nimemposti video moja. Ameamka asubuhi haki ya Mungu followers 11,000.
Akaenda.
Uongo.
Wewe unamsikia?
Sema ana nyota kali. Yaani huyu mtoto yani uhalisia.
Wale watu wenye nyota zao.
Yaani huyu alikuwa hayupo mitandaoni kitambo hicho. Unaelewa? Watu wengi walikuwa wamfahamu kwa sababu alikuwa haipo mitandaoni. Sasa sisi ndio making wa hizi ma mitandao. Nikamwambia mdogo wangu wewe appearance yako tu. Kaa hapa.
Unaenda.
Nikamwambia wewe unaenda. Amesikia nimemposti video hii.
Moja.
Sikia.
Alikuwa kama anamnyoa mtu.
Huyu
Akaenda.
Kesho yake video nani nini kama vile Zuchu katambulishwa mwanangu kama
anazi
Teka Zuchu katambulisha.
11 followers yake ya Mungu nyota.
wewe ngoja nikwambie.
Hiyo 11,000 imekaje Sophie?
Hebu ngoja kwanza.
Ngoja. Haya wewe followers wako walikujaje?
Wewe hebu kata kata.
Hakuna cha kukata hapa. Walikujaje followers wako? Ongea, haya ongea.
Sikiliza kwanza.
Sawa. Ngoja tumsikilize na Sophie.
Sikiliza. Ujue ngoja nikwambie. Mimi sasa hivi
Inaonekana ni kweli. Inawezekana ni kweli.
no.
Hiyo ni live.
Ngoja.
Yeye anajua hapa baadaye ataniambia ujue. Mimi nitaambia kwenye interview umekataa kama mimi sijakupa umaarufu, sijakupa ustawa.
11,000 siku moja.
Sasa atanifuata baadaye utasikia mwanangu bana, wewe si mwanangu wewe.
Na kukubali.
Kubali kwanza, kubali mbele za watu.
Siwezi wewe mimi umesikia, ngoja nikwambie. Mimi interview sitafanya afu nitaboreka. Kama kuna vya kuzungumza vingine hamna basi.
Sophie ngoja.
Serious.
Aya,
Muda
Ngoja tupige naye sasa story.
tuko serious, tuko serious mwanangu.
serious. Mimi sasa hivi mimi nina mambo yangu ya kufanya mengi tu. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa tukianza, wewe umekuja kumhoji huyu, umekuja kunihoji mimi.
Niambie mwanangu. Haya basi poa.
Of course nilikuwa napiga story na cutting lakini sumeingia.
Sasa story kama vile kijiwe nongwa tu.
Ndio nasema hivi, mimi huyu
Haya bwana, bwana Sophie amekuja leo kunyoa. Mtoto wangu kashapendeza saizi hapa kama unavyomuona kwanza.
Kang'aa.
mimi nikwambia mimi subiri.
Uzurungi uzurungi mtoto kawaka. Sasa
Tulia.
Zamu ya Sophie.
Naenda stop kwa step.
sawa.
Maana baba unaongea si umetumia kilevi gani mwanangu? Maana leo kama umepewa mic utangaze tangazo.
Haya basi.
Maana nafanya kuishikilia.
Au Sophie tumwachie.
Maana mpaka anafanya kuing'ang'ania hivi.
Basi ngoja mimi nikuachie, niwe nakushikia mic.
Shika shika, wewe ndo kaza.
Sawa. Sophie, hebu tufahamishe ukaribu wako na Cutting ukoje, kwa sababu mimi kiukweli nilikuwa napiga naye stories za mastaa, ananiambia hapa ni nyumbani kwao, alafu ghafla simu ikaita, sijui hata amesolve vipi, amesolve sijui best friends, sijui wife.
Ah, nimemzevu Sevo, huyo ni Sofia ameloa bro. Wife naye mke bro.
Wewe tena jamani.
Okay, sawa, umeona?
Yaani nyie tuwe serious.
Huo ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Jibu swali.
Yaani Mungu wangu.
Ukaribu wako na katika.
Ukaribu wako na Cutting Master ukoje?
Mimi mwanangu sana nikikwambia mwanangu, yani ile kinoma noma, yani wa shida na raha. Mimi mwenzako naweza kuamka usiku kati ni 1 2 3. Yaani muda wote mimi simu yangu anaipokea.
Hajari yani haogopi labda mke akahisi vingine.
Atanisikiliza nikiwa kwenye hali gani? Ah, sawa.
Yani labda anaweza kapiga saa 8 ya usiku afu uko na wife.
Sasa kama mtu ambaye hudate naye hata akipiga saa 9 usiku una ujasiri wa kupokea, lakini mtu ambaye una date naye hata kwa bahati mbaya akapiga mchana huwezi kupokea kama iko hivyo.
Moyo lazima ushtuke.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.